Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nawasib fi'l mudari, nawasib fi'l mudari'i, kunasibishwa kitendo cha mudari. Hili ndo leo somo letu, kuona jinsi gani kitendo cha mudari'u inaweza ikanasibishwa. Alqaida, tukiona katika kaida, yunsabu fi'lu mudari, unasibishwa kitendo cha mudari'u mata sabaqahu ahadun nawasib arba, muda ambapo kitendo hicho hutanguliwa au kitanguliwa na moja katika harfu za nawasib. Wahia, nazo hizi harfu za nawasib, an, lan, idhan, kai. Hizi herufi ngapi? La, an ya kwanza, lan ya pili, idhan ya tatu, kai ya nne. Al-amthila, mifano. Uridu an uhsina sibahata, nataka kufanya vizuri kuogelea. Uridu, tumeona kitendo cha kwanza kwamba hakijatanguliwa na harfu za nawasib, kwamba uridu ni kitendo kimesalimika na harfu ya nawasib. Kwa hiyo ni fi'l mudhari'un marfu'un, fi'lu mudhari'un marfu'un wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ana, an harfu masdari wa nasb. Uhsina ni fi'l mudhari' mansuban bi an wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ana. As-sibahata maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kitendo cha pili au mfano wa pili, arju an ya'tadila jaw, natarajia ilingane sawa anga. Arju ni fi'lu mudhari'u, pia kitendo hicho kimesalimika na an au harfi za nasbu. An harfu masdari kama kawaida, ya'tadila fi'l mudhari'un mansuban bi an, fi'l mudhari' mansuban bi an. Aljaru ni fa'il, fa'ilun marfu'un alamatu rafi'i dhammatun dhahiratun fi akhirih. Kitendo cha tatu katika mifano yetu, yasuruni an tazurana, kumenifurahisha mimi kututembelea. Tasuru ni fi'l mudhari'un marfu'un wa na wa nunu lilwiqaya wa ya dhamir mutakallim maf'ulun bihi au fi mahali maf'ulun bihi. Naam, mansuban alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Unaweza kusema hivi, an harfu masdari wa nasbi, tazura fi mudhari mansuban bi an, na tazura na hiya mwishoni, tazura na anakuwa ni maf'ulun bihi mansuban. Kitendo cha nne katika vitendo vyetu, lan akdhiba, sitosema uongo, sitosema uongo. Lan ni harfu nafyu, ni harfu nafyu wa nasbu wa istiqbal. Akdhiba ni fi'l mudhari mansuba bi lan wa alamatu nasbihi, kwamba bi idhan au bi ilan, wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ana. Lan yafuza kaslan, hatufaulu mtu mzembe. Lan kadhalika, hivyo hivyo ni harfu nafyu wa nasbu wa istiqbal. Yafuza fi'l mudhari mansuban bilan. Al-kaslanu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Lan adriba qitta, sitompiga paka. Lan harfu nafyu wa nasbu wa istiqbal. Al-adriba ni fi'l mudhari'un mansuban bilan wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban, wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban ana, wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu ana. Al-qitta maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kitendo cha nane katika vitendo vyetu au katika mifano yetu, idhan tuqima indana, idhan tuqima indana. Kwa hivyo basi utafanya ukazi, bimaana utafikia kwetu. Idhan ni harfu jawab wa nasbu.
Tuqima ni fi'l mudhari mansuba bi idhan wa alamatu bi idhan. Inda ni dharfu makani wa huwa mudhafu wa na mudhafu ilayhi. Idhan tarbaha tijaratuka, kadhalika idhan ni harfu jawabu wa nasbu. Tarbah ni fi'l mudhari mansuba bi idhan. Idhan yafsidu hawau idhan, kadhalika waribu hewa. Idhan kadhalika ni harfu jawabu wa nasbu. Yafsidu fi'l mudhari mansuba idhan. Alhawau ni fa'il marfu'. Jitu kai ataallama, nimekuja ili nijifundishe. Nimekuja ili jitu fi'l wa fa'il, kama kawaida fi'l wa fa'il kai ni harfu masdari wa nasb kama an, irabu yake kama an. Kwa hiyo utasema jitu fi'l wa fa'il kai harfu masdari wa nasb, ataallama fi'l mudhari mansuban bi kai, fi'l mudhari mansub bi kai wa fa'ilu dhamir mustatir wujuban taqdiruhu ana. Kadhalik kharajtu kai atanazaha, nimetoka, nilitoka ili nifanye matembezi, nitembee. Kwa hiyo kharajtu fi'l wa fa'il kai harfu masdari wa nasb. Kadhalika atanazaha fil mudhari mansuban bi kai wa fa'ilu dhamir mustatir wujuban taqdiruhu ana. Ata'allamu kai akhduma watana, ni najifundisha ili au nasoma ili ni huduma. Ata'allam fil mudhari' kai ni harfu masdari wa nasb. Akhduma ni fil mudhari mansuba bi kai, fil mudhari mansub bi kai. Watana ni maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatu dhahiratu fi akhiri. Hakadha. Na mifano mingine yote ambayo itakayokuja katika hali ya kutanguliwa kitendo cha mudhari'u na harfu za nawasib. Albahthu, uchunguzi. Yashtamilu kullu mithal, hukusanya katika kila mifano, min al-amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia, ala fi'li mudhari'i, kutokana na kitendo cha mudhari, kablahu, kabla yake, ahada al-ahrufi, moja katika herufi arba'a, nne, an, lam, idhan, kay. Wa idha ta'amalta, na pindi ulipochunguza, akhira, mwisho, kila mudhari'i, katika kila kitendo cha mudhari, masbukun biwahid, hutanguliwa kitendo hicho kwa moja, min hadhi ahrufi, miongoni katika hizi herufi ambazo tulizozitaja. Wahia hadhi al-amthila, nazo katika hiyo mifano, wa fi ghairihi, na katika mifano mingine, wajadtahu mansuba, umekuta mifano hiyo ni yenye kunasibishwa. Walakinaka, na lakini kwako wewe, idha hadhafta, pindi ukiondosha hadha alharf, hizi hiyo herufi, wajadta alfi'la marfu'an, utakikuta kitendo hicho ni chenye kufanywaje? Chenye kurufaishwa kwa dhamma. Wa min dhalika, na kwa hivyo, yufhamu, hufahamikwa, anna hadhihi alahrufa, hakika hizi herufi ambazo tulizozisoma, tansibul fi'la mudhari'a, hunasibisha kitendo cha nini? Kitendo cha mudhari, alladhi yati ba'daha, ambacho kinakuja baada ya nini? Kitendo hiki inakuja baada ya nini? Baada ya kitendo, baada ya herufi kinachokuja ni kitendo. Naam, tuishie hapo, tusimame hapo kwa kuitambua nawasib fi'li mudhari.